Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika safu na mfululizo wa simulizi zetu, tukiwa katika sehemu ya 15 ya simulizi yetu ya Kahaba Mzoefu. Basi tutaendelea pale tulipoishia, lakini kabla hatujaenda mbali zaidi, ni kusihi uendelee kusubscribe ili uweze kubaki na sisi, lakini pia ukibonyeza alama ya kengele utakuwa unaweza kujipatia notification ama ujumbe pindi tu tunapokuwekea sehemu inayofuata. Sasa tutaendelea pale ambapo tuliishia, ambapo niligonga geti punde likafunguliwa na baba aliponiona tu akaanza kulia. Nilimsalimia, lakini ajabu alikaa kimya na aliendelea kulia kweli kweli. Sikujua hata analilia nini. Nilimsalimia mara ya pili, shikamoo baba. Hivi wewe ni mwanangu kweli? Baba aliniuliza huku akifuta machozi. Baba, mimi ni mwanao Justina. Hebu ingia ndani kenge wewe, aliniambia huku akinipisha ili niweze kuingia. Niliingia, nyumba ilikuwa kimya sana. Sikujua kwa nini. Nilifika sebuleni nikapokelewa na mdogo wangu Jennifer ambaye alinikimbilia na kuangua kilio. Mapigo ya moyo yalinienda mbio, nikajua siri yangu imefichuka, maana mzee kanivimbia getini, mdogo wangu naye kama hivi analia. Sikuweza kumuuliza analilia nini, ila na mimi niliangusha kilio nikikumbuka mateso niliyoyapitia kule South Africa. Tulikokotana mpaka chumbani, mdogo wangu Jennifer alizidi kulia na mwisho nikaamua kumuuliza kwa nini analia. Nilipata mshtuko mkubwa aliponiambia mama amefariki. Tena ni miezi miwili iliyopita, aligongwa na gari. Nilinywea ghafla, machozi yakanibubujika zaidi. Kwani ulikuwa wapi dada? Tumepiga sana simu yako haipatikani. Baba amejitahidi mpaka amempata Salma, naye amesema hata hajui ulipo, kwa sababu kwake uliondokaga muda mrefu, yani hata kazi hukuwahi kufanya. Kwani ulikuwa wapi dada? Mpaka tumemzika mama na tumefanya 40 na ndugu wote walihudhuria isipokuwa wewe tu. Mdogo wangu aliniuliza huku akilia. Nilikosa jibu la kumpa, nikatoka humu chumbani na kwenda kumgongea baba mlango. Aliponifungulia nilipiga magoti na kuanza kulia kwa uchungu huku nikimwomba msamaha. Aliniuliza nilikuwa wapi, nikamwambia tu ukweli kwamba nilikuwa South Africa, ila nilimdanganya kuwa nilikuwa nafanya kazi za ndani na bosi wangu alikuwa ananitesa sana. Ndio nikaamua kukimbia na kwenda ubalozi wa Tanzania, nikawaambia kuwa mimi ni Mtanzania, naomba msaada wa kurudi nyumbani, na bahati nzuri walinielewa wakanirudisha Tanzania. Nilipomwomba msamaha kwa kuondoka bila kumwaga, baba alinielewa na kunisamehe. Akanionya nisirudie tena, nami nikamhakikishia kuwa sitaondoka tena hapa nyumbani. Akanishika mkono na kuniinua, tukaenda kukaa sebuleni. Akanieleza mambo yote yaliyotokea tangu mimi naondoka hapo nyumbani. Kubwa zaidi lililoniuma ni kufariki kwa mama, haya mengine hayakuniuma sana. Kesho yake walinipeleka kwenye kaburi la mamangu, ambapo napo nililia mno. Nilimwomba mamangu msamaha. Tangu siku hiyo niliamua kubadilika kabisa, nikawa naenda kanisani kila siku natubu dhambi zangu. Pigo nililolipata South Africa lilinitosha kabisa, hata baba alinisifia kuwa nimebadilika. Baada ya kuona mwanae naenda kanisani na muomba Mungu, baada ya mwezi mmoja tangu nirudi kutokea South Africa, rafiki yangu mmoja alinishauri nijiunge na kwaya vijana. Hata sikubisha, nikaamua kujiunga na kuanza kuimba. Siku moja Jumanne nikiwa natoka kanisani kwenye mazoezi ya kwaya, niliona gari ndogo inasimama upande wangu. Nilizidi kutembea, mara nikasikia mtu ananiita jina langu. Ilinibidi nigeuke ili nijue ni nani ananiita. Sikuamini macho yangu nilipomwona Bahati, mwanaume aliyetoa usichana wangu miaka miwili iliyopita. Nilirudi nyuma haraka nikamsalimia. Alitoka nje ya gari akanikumbatia kwa furaha na kuniambia eti amenimisi sana. Tuliongea mengi, nikapanda ndani ya gari ili anipe lifti mpaka nyumbani. Tukiwa njiani aliniambia ndio anafuatilia mambo fulani kwa sababu ameshamaliza chuo na amepangiwa kazi hapa hapa Tanga, ila kibaya kesho anarudi Dar, kwa hiyo hakuwa na muda kwa wakati huu. Akaniomba tukae sehemu ili tuweze kuongea. Nilikataa, nikamwambia nimeokoka na nawahi nyumbani. Kwa kuwa sikuwa na simu, aliniachia namba yake ili niwe nampigia.
Nilifika home nikajitupa zangu kitandani, mawazo yalinipeleka mbali sana, nikakumbuka jinsi tulivyopendana. Kipindi hiko niko form 2, yeye akiwa chuo mwaka wa pili. Tulitengana pale baba yake ambapo alimhamisha chuo, na kwa kuwa sikuwa na simu basi mawasiliano yalikuwa ni madogo mpaka tukapoteana. Nilikuwa na mbipu kwenye simu za wanakwaya wenzangu tunaongea mpaka siku aliyonitumia 500,000 ninunue simu. Nikawa natumia kisiri bila hata baba yangu kujua. Tuliongea usiku kila siku, aliniambia kuwa yeye bado ananipenda sana na anataka tuwe wote kwa sababu anajua mimi ni mpole tangu nipo shule. Pia aliniambia baada ya wiki moja tu atakuja rasmi kuishi Tanga. Kiukweli nilifurahi sana. Siku hiyo niliamka na homa kali sana. Ukweli tangu nimerudi South Africa nilikuwa na umwaumwa tu vihoma vidogo vidogo, lakini nilipuuza kwa sababu nikimeza Panadol hutulia, lakini hii siku ilikuwa ni kali kweli kweli, ikabidi niende hospitali kupima, na bahati nzuri yule dokta mpenzi wangu wa zamani sikumkuta. Niliongea na dokta niliyemkuta kuwa nataka kupima, akachukua damu yangu na baada ya dakika 9 dokta aliniita na kuanza kunipa majibu. Dada, una malaria kali sana. Pia damu yako ina virusi vya ina virusi gani tena jamani? Virusi? Mimi na virusi gani? Dada, nimesema hivi, una malaria kali sana. Pia damu yako ina virusi vya ukimwi, lakini bado havijakuathiri sana. Pia nimepima CD4 zako bado ziko vizuri. Kwa idadi ya wanaume niliotembea nao hata sikushtuka. Kwa kweli zaidi ya kumuomba tu ushauri, hakulikuwa hakuna kingine cha mimi kufanya. Alinipa masharti na ushauri na kuniambia kama nitafuatilia vizuri basi sitaanza dozi mapema. Pia akaniambia niwe na cheki afya yangu kila mwezi ili kama kuna tatizo niweze kusaidika haraka. Baada ya kupewa ushauri nilimwaga dokta na kuanza kurudi kwetu. Baada ya nusu saa nilifika nyumbani nikiwa mnyonge sana. Nikaingia chumbani kwangu na kupumzika. Ukweli sikuwaza sana kwa sababu listi ya wanaume niliotembea nao ndani ya miezi 6 ilikuwa ni idadi kubwa sana. Halafu wengi walikuwa watu na pesa zao, na wakati nafanya wala sikutumia kinga. Mmoja tu ndio nilifanya naye na mpira, lakini tuliporudia raundi ya pili tulienda bila mpira. Kikubwa kilichokuwa kinaniumiza akili ni Bahati. Sikutaka kabisa kumwambukiza ukimwi kijana wa watu, lakini pia sikuwa tayari kumwacha kwa sababu alirudisha upendo wote kwangu. Yaani ilikuwa ni kama zamani tulivyokuwa shule, ila nilijiahidi kumwambia ukweli. Jioni mdogo wangu Tatu na baba, mdogo wangu Tatu pamoja na baba niliwaambia kuwa nina malaria. Sikutaka kumweleza yeyote kuwa nimeathirika, maana ninavyomjua baba yangu angeweza kunifukuza. Nilijitahidi sana kuwa kawaida ili nisigundulike, nikawa naenda kwenye mazoezi ya kwaya kama kawaida. Jambo lingine lililonisumbua kichwani mwangu ni kitumbua changu kuwa kikubwa sana, maana yale maumbwa yalinitanua, ukiongeza na jogoo la Fred ambalo lilikuwa kubwa kuzidi yote niliwahi kukutana nayo. Da, ilikuwa ni balaa. Lakini dawa naijua, maana wacha nijitibu. Niliongea peke yangu. Muda huo huo nilienda dukani na kununua limao, ndimu, chungwa pori na kitunguu swaumu na hoho. Nikarudi zangu nyumbani nikachanganya vizuri, nikachemsha, nikawa napaka huko chini na nyingine na kunywa, na ndani ya siku 8 basi nikawa tayari nimerudisha maumbile yangu kama zamani. Nilifurahi sana siku ya Ijumaa jioni, Bahati alinipigia simu na kuniambia yuko Muheza anakuja, kwa hiyo anataka nijiandae ili anipitie tuweze kuondoka wote, kwa sababu ilikuwa ni lazima atapitia maeneo yetu. Nilianza kujifikiria sana, sikutaka kabisa kuonana na Bahati, lakini niliapa tukionana tu sitompa kitu chochote, yani sitofanya naye chochote. Siku hii baba aliingia kazini saa 10 ambapo kurudi kwake ilikuwa ni saa 5 usiku. Kwa hivyo mimi nilioga fasta, nikatafuta kigauni changu kirefu mpaka chini, nikavaa, nikajiweka sawa, kisha nikakaa kusubiria. Punde Bahati alinipigia akaniambia yuko barabara kubwa, kwa hiyo niende nitamkuta karibu na stendi ya bodaboda. Nilitoka nje nikaanza kutembea taratibu kuelekea kwa Bahati. Nikiwa anakaribia, vijana wa bodaboda wakaanza kunitolea macho. Niliachana nao nikajua wamedata tu na uzuri wangu, kwa sababu kitaa chetu Queen nilikuwa ni mimi peke yangu.
Nilifika, nilipelekezwa na Bahati, nikakuta gari yake imepaki. Alivyoniona alifurahi sana, akanifungulia mlango nikaingia, akanipiga busu zito. Baada ya hapo aliwasha gari tukaanza safari. Njia nzima alikuwa ananiambia amenimisi sana. Tulifika maeneo ya Sahara, tukaingia ndani ya nyumba moja, akaweka gari vizuri, akaanza kushusha mabegi na mimi pia nikamsaidia. Akafungua mlango tukaingia ndani. Sebule ilikuwa ni kubwa sana, lakini hapakuwa na chochote. Palikuwa bado peupe. Alinikaribisha chumbani ambapo palikuwa na godoro la inchi 10, nalo lilikuwa chini tu. Alinieleza kuwa ndo anaanza maisha. Bila kupoteza muda, alianza kunikumbatia na kunikisi. Justina, nakupenda sana we mwanamke. Yaani wewe ndo Salome wangu. Nataka uwe mama wa wanangu. Aliniambia huku akinishikashika. Nilijaribu kumzuia lakini wapi, aliendelea kunishika mpaka mzuka ukanipanda. Tulianza kupigana mabusu kwa fujo. Hakika Bahati alikuwa na mzuka sana. Mara akaanza kunivua nguo, alipomaliza na yeye akatoa zake, tukawa kama tulivyozaliwa. Akanisogelea na kuanza kufanya mambo yake tena. Haraka. Okay. Ile anaanza tu kazi, nikakumbuka kuwa nimeathirika. Nikamsukuma kwa nguvu akaangukia upande wa pili. Haraka nikainuka nikavaa gauni langu. Bahati alikuwa bado ananishangaa tu. Nikiwa navaa alinianza kuniuliza, nimepatwa na nini? Sikumjibu, nilifungua mlango na kutoka. Bahati alijifunga taulo akaanza kunifuata huku akiniita. Nilikimbia mpaka nje ya geti. Bahati alishindwa kunifuata nje kwa sababu alikuwa amevaa taulo tu. Kwa hiyo aliamua kurudi ndani. Nilitembea kama kichaa hata sikujua nilikokuwa naenda. Bahati alinipigia simu lakini sikuishika. Nikiwa natembea kama kichaa, nilisikia mtu ananiita. Nilipogeuka kuangalia ni nani alikuwa ananiita, nilimwona dokta ambaye ni mpenzi wangu wa zamani yule. Vipi, mbona haraka hivyo? Umetokea wapi? Aliniuliza, nikamdanganya kuwa nilikuja kumsalimia rafiki yangu. Okay, basi twende nyumbani na maongezi na wewe kidogo. He, nachelewa nyumbani, siku nyingine nitakuja. Ah, bwana, twende bwana. Alinilazimisha niende kwake, nikakubali. Kumbe ilikuwa nyumba ya 4 tu kutoka hapo ambapo anapokaa Bahati. Aliniuliza nimerudi lini na kwa nini sikumtafuta. Nikamdanganya kuwa nimerudi juzi tu, nilipanga nimtafute kesho yake. Tuliongea mengi sana, mwisho tukazama kwenye mapenzi, na kwa kuwa Bahati alishanipandisha mashetani, nilishindwa kabisa kujizuia, nikajikuta nampa tu vitu. Tena ilikuwa bila hata ya kinga. Kabla sijaenda mbali zaidi, nikukumbushe kusubscribe channel yetu. Hiyo ndio itakuwa tiketi yako wewe ya kuweza kutazama hizi story kwa uhuru zaidi hapa katika channel yetu bila kulipia gharama ya pesa ya aina yoyote. Tuendelee. Nilijikuta nampa tu mambo dokta bila hata ya kinga. Tulipomaliza lile tendo nilijilaza pembeni, mawazo yalirudi upya kabisa, nikajikuta nakosa raha. Sikutegemea kama ningefanya na dokta tena bila kinga. Kwa kweli nilijiona ni muuaji, kwa sababu kivyovyote vile nilijua dokta ameniamini. Kipindi kile tulipima nikawa safi. Vipi Jus, mbona una mawazo, una matatizo gani? Aliniuliza akinishikashika, lakini sikumjibu. Kwani vipi, mbona kama huna raha? Dokta, niache tu na mawazo yangu. Sikutaka kufanya kitu chochote leo, kwani umenilazimisha? Na kwa nini hujavaa kinga? Nilimuuliza huku machozi yakinilengalenga, naye akanijibu, samahani baby, mwenzio nilizidiwa. Najua unaogopa kupata mimba kama kipindi kile, lakini huwezi kupata. Ile sindano iliyokuchoma inaweza kukaa zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mpenzi wangu. Mimi ndio Scorpion wako aka mwalimu wa Mbeya, lakini mimi Dr. Sukari yako wewe Justina. Aliniambia maneno matamu matamu ya kuvutia kwake. Nilitabasamu kinafiki, lakini moyoni nilimhurumia sana kwa sababu nilikuwa nimeshamwambukiza tayari virusi vya ukimwi. Nilimwambia nataka kuondoka kwa sababu tayari ilishafika saa 2 usiku. Akanisikiliza na akanisindikiza kuoga, nako tukaendelea kufanya tena mambo ya ajabu, maana alianza kunichokoza na mimi kidogo hali ikawa si shwari. Basi tulipotoka nilivaa nguo naye akavaa, tukatoka nje na kuingia kwenye gari.
Aliwasha tukaondoka, na njia nzima aliniambia kuwa amefurahi sana kuonana na mimi. Akasema anataka mapenzi yetu yaendelee kama zamani, na mimi nilimkubalia. Tulipofika karibu na nyumbani akanishusha na kunipa 200,000, akaniambia tuonane kesho yake nimpe tena kwa sababu hajafaidi vizuri. Nilimwambia sawa baby, nikamkisi akaondoka zake. Niliingia ndani nikakuta chakula kiko mezani tayari. Tatu house girl wetu na mdogo wangu wapo kula huku wanatazama TV. Niliwapita nikaingia chumbani kwangu nikaanza kumkumbuka Bahati. Niliamua kuwasha simu yangu, ndipo SMS kibao zikaingia kutoka kwa Bahati akiniomba msamaha kwa jinsi alivyotaka kunifanyia. Nikaamua kumpotezea tu, nikazima simu yangu nikaendelea kula, nikarudi tena kulala. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumamosi. Siku hii nilishinda ndani tu mpaka jioni, ndipo nikatoka kwenda kwenye mazoezi ya kwaya. Wakati natoka kanisani niliona gari ya Bahati imesimama. Nilitaka kulipita lakini Bahati alishuka na kunishika mkono. Alinivuta mpaka kwenye kigrosari kimoja kalikokuwa jirani na maeneo haya ya kanisani. Akaniambia nikae, akaagiza kinywaji, lakini laini tukaanza kunywa na yeye akaanza kujisemesha. Justina, kwa nini jana ulinikimbia mpenzi wangu? Au ulikuwa hutaki tufanye kitu? Si ungeniambia tu? Aliniuliza huku akionekana kuumia sana kwa kitendo ambacho nilikuwa nimemfanyia jana. Na mimi siku sita nikaamua tu kumwambia kwamba Bahati, mimi naomba kwa sasa tusitishe kwanza mahusiano yetu. Niliongea hivyo nikiwa nimemkazia macho kabisa. Jamani Justina, kwa nini? Una maana gani? Ina maana hunipendi tena babe? So hivyo Bahati, nakupenda sana, ila kuna vitu vinanisumbua sana. Ni bora tutengane kwanza. Hapana Justina, mimi bado nakupenda tena sana. Sipo tayari tuachane. Kama una tatizo lolote wewe niambie tu, au una mpenzi mwingine? Aliniuliza nami nikamjibu hapana, sina mpenzi. Akaniambia sasa nasumbuliwa na nini? Nikamwambia Bahati, kuna mambo yananisumbua sana, naomba tusitishe mahusiano. Sikia Justina, sipo tayari kabisa kusitisha mahusiano na wewe. Kwanza nakujua vizuri tangu kipindi kile ulipokuwa muoga kufanya haya mambo, mpaka nikakulazimishaga kinguvu. Ila kipindi kile ulikuwa ni bado mbikra. Sasa nashangaa mpaka leo unaogopa au bado bikra? Aliniuliza, ikabidi nicheke huku moyoni nikiwaza angejua mpaka njia ya 0712 ipo free na hapa nahisi kama nahitaji kitu wala asingenilazimisha. Baada ya kunibembeleza sana alimkubalia tuwe wapenzi, lakini tusifanye kitu mpaka siku nimwambie. Alifurahi sana, akasema yuko tayari hata kukaa mwaka mzima bila kufanya kitu chochote, mradi tu mimi ndio niwe mke wake. Baada ya hapo nini basi kitafuata? Usiache kuendelea kufuatana na mimi katika sehemu inayofuata ya simulizi hii ya Kahaba Mzoefu, lakini kikubwa ni kusihi uendelee kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele ili uweze kwenda sawa kabisa na safu hii ya simulizi hizi za sauti. Lakini pia simulizi hizi unazipata free kabisa bila kulipia gharama ya aina yoyote. Tukutane tena next time. Bye bye.